Anderson pia alikutana na huyu mama anauza nguo za watoto, akamuuliza ati,
Fanya biashara kuuza nguo za watoto, unauza kiasi gani? Kiasi gani?
Nauza 2000 2000.
Tuambie nguo za rika gani haswa haswa ambazo zinatoka hapa kwako?
Za watoto wachanga.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi ninawe watatu.
Wanasemaga mganga ajigange. Je, wanao wana nguo za kutosha?
Wanangu wana nguo za kutosha, tena wanangu wana nguo nzuri. Yaani wanangu ukiwakuta, yani wamekaa nani mfano kama vile nje, unaweza kaambia tu bwana kavae viatu tuondoke. Sasa kabadilishe nguo kavae viatu. Wake zile nguo kali zile pamba zile zenye akili zenye adabu ndizo wanazovaa wanangu.
Tuambie wewe kwa siku unaweza ukauza nguo pisi ngapi?
Kama pesi 50, pesi 100, jinsi biashara ilivyo. Sababu sisi mfano ukifungua mzigo siku ya kwanza, maana yake unakuwa na nguo nzuri, na nguo quality, na nguo mpya. Unaweza kuuza kwenye 200,000, 250,000 mpaka 300,000 kawaida kwa siku moja. Siku ya pili unaweza kuuza nguo kwenye 150,000, 170,000, 100,000 kamili. Sasa hivi hali ngumu.
Tuambie ni style gani ya nguo ambazo zinatoka hizi za watoto, lakini ni mndo gani ya nguo ambazo waga zinatoka sana?
Sana sana pensi za kiume. Pensi za kiume hapa ndo mtihani. Ukiwa nazo tu, siku hiyo unauza. Pensi gauni.
Kuna baadhi ya wazazi, sisi wazazi waga tunapataga shida sana especially kwa watoto wetu wa kiume kuwapatia nguo, kwa sababu nguo za watoto wa kiume ni bei ya ghali sana. Sasa wewe kwako hii unawezaje kuiweka range sawa ya bidhaa zako kati ya nguo za kike na za kiume?
Naweka tu hivyo hivyo. Najua nguo za kiume ujue yani hazipo hata kwenye balo. Unataka kufungua nguo za nani balo zima zima za wa kiume chache, za kike zinakuwa ziko nyingi. Kwa sababu kama unavyoona hata watu wa kiume wenyewe nao pia upatikanaji wao nao pia mgumu. Unaweza mkaingia leba na 20
ila pia Storm ni lifestyle. Eti dada,
na kwa kishindo kina ketela nani mwenyewe pia nina kishindo. Hata nikutapa nikaona simuelewi tu, go out. Njia ulioingilia ndio mlango utakaotokea.
ukiongea na wafanyabiashara wanadai hali imebana sana kwa sasa, ili hali wateja wao wakubwa ni watu wa kijijini, na hii ndiyo sababu.
Kula nguo wanaenda kukamata.
Kwa sababu watu wa mjini wanajua sana nguo, ndio maana wanaamua kuzipeleka kijijini.
Hapana, unajua sasa hivi wanavuna kule, wanabadilisha mazao na nguo. Sasa hivi hapa ukienda kule, yani hela nje nje. Hapana utani sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa hivi wanakuja watu wa kijijini, wanazombazomba wanapeleka kijijini.
Ikifika kule wanabadilishana na bidhaa.
Narudi na wengine wananiachia oda, yani simu tu, niekee pisi fulani, mimi naweka tu. Natuma kwenye gari, pata hela yangu.
Basi fanya kuangalia tua nzima ya Karume ilivyokuwa.
Hii imekuwa sasa imekuwa sketi. Simeiona ilivyo? Imekuwa nini? Imekuwa sketi, lakini ilikuwa ni suruali. Kama ilivyokuwa suruali. Kama ilivyokuwa hii suruali. Kama ilivyo. Kwa hiyo inafumuliwa hii yote, ina modify tena inakuwa sketi.
Kwa kwenye swali moja inaweza kutoka sketi ngapi?
Sketi moja.
Swali moja sketi moja.
Sketi moja.
Na inaweza kutoka sketi ndefu.
Ndefu inatoka. Hii ni fupi, hii inaitwa penseli, ambaye baadaye itakuja kuwekewa vifungu hapa viwili kama urembo. Yeah.
Ndio zile ambazo tunaziona mara nyingi ndio zina trend huko barabarani.
Kuchukua lecture kutoka madukani, unaweza kuchukua sample za madukani na nyinyi mnakuja ku modify. Yeah.
Swali kishakamilika kama hivi inakuwa ni kiasi gani?
Kwa mfano kama manunuzi, kwa mfano hii labda mtu kanunua shilingi 700 au 1000.
Unaona? Na fundi ukimpa anashona shilingi 500. Kaina kama kwenye shilingi 1200 na hivi.
Kwa hiyo suruali
Mauzo peke yake labda anaweza akauza kuanzia shilingi 2500, 3000. Yeah.
Kwa hiyo suruali kuibadilisha kuwa sketi ni shilingi 500 tu.
Yeah, kwa sisi mafundi cherehani ambao tunashonea. Kwa hiyo ni bei rahisi kutokana na tunashona kwa wingi, alafu wanakwenda kuuza nao wanauza bei za chini. Na sisi tunachotaka wanachofuata ni material, kwa sababu material hatuna. Hatuna viwanda vinavyoonyesha labda vinaweza tukaitoa labda majola ya vitambaa na nini. Kama mimi ni katibu wa mafundi cherehani sokoni Ilala. Yeah, kwa hiyo unaongea na kiongozi na wa mafundi. Ina maana mafundi wote unaona kama ni kiwanda, niseme ni kiwanda.
Mfano, mimi naitwa Anderson, kama nilivyokuambia kwamba jukumu langu ni kuhakikisha na kupatia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kutoka soko hili la Ilala, especially katika masuala mazima ya viwalo. Not only tu viwalo bali mapazia na kila kitu ambacho utakiona hapa, basi mimi nitahakikisha na kupatia ili uweze kujua unaweza kupata kwa kiasi gani na kiasi gani ambacho ukiwa nacho basi wewe utakuwa tajiri. Safi. Nimeona hapa unafanya biashara kuuza nguo au magauni ya watoto wa kike especially ya wakati wa usiku, si ndivyo?
Ndio hivyo hivyo yani.
Tuambie gauni lako hapa la bei rahisi ni kiasi gani?
Gauni za bei rahisi kuna za 25,000, 20 mpaka 15 ndo za bei rahisi.
Kikawaida au vitu ambavyo tumezoea mara nyingi watoto wa kike wakija hapa huwa wanapenda style gani ya nguo au ya magauni?
Unajua kwenye kuvaa kila mtu na design yake na mtindo wake ule anaopenda. Kwa hiyo huwezi kujua huyu anakuja anataka style gani, anataka mwenyewe anavyokuja ndo anakuelekeza, bwana nataka design hii, nataka design hii.
Lakini ni style gani ya nguo ya magauni ambayo inauzika sana sana hapa?
Style sasa hivi ni ile ile tu ya nani ya labda mishazari kwenye nguo za mtumba, mipira hii ya kubana, mipasuo nini ndio inayouzika zaidi.
Ulishawahi ikatokea siku ukapata tunaita nini nguo hizi za maharusi, shera jeusi?
Shela jeusi sijawahi kupata.
Lakini zipo shera nyeusi.
Lakini zipo shela nyeusi, zipo.
Unadhani ukileta hapa biashara itakuwaje? Itakuwa kubwa au itakuwaje?
Kwenye shela nyeusi? Shela nyeusi inabana. Kwenye uuzaji inabana sana.
Ukauza kwa bei rahisi.
Shela nyeusi sasa inategemea na ilivyo, lakini shela kama shela mimi mwenyewe nyeusi sijawahi kuinunua na kumuuzia mtu shela nyeusi.
Ukitoa nyeupe, ni shera gani nyingine ambazo labda ushawahi kuziona za rangi?
Cream, off white, hizo zinauzika. Na kuna hizi labda harusi za Kiislamu wanachukua rangi nyingi kama blue, kijani, njano, wao wanapenda zile.
Na haya magauni ya usiku waga yanakuwaga kwenye mabaro kama nguo zingine au hizi zinakuwaje?
Hizi zinakuja kwenye mabalo. Zinakuja kwenye mabalo, unafungua ndo zinatoka. Si unajua mtumba huna nidhamu. Kwenye balo hilo hilo inatoka nguo, unaweza ikanunuliwa hata 200,000 300,000. Na kwenye balo hilo hilo inatoka nguo inaenda kupigiwa debe mpaka 500. Hiyo ndo mtumba ulivyo. Yani inakuja balo, mtu anaweza kanunua balo bei kubwa, unakuja unapata nguo nzuri 3 4. Sasa hivi mtumba hutoki kama zamani. Zamani mtumba ulikuwa ukifungua unatoa nguo nyingi nzuri, lakini sasa hivi tofauti. Sasa hivi mtumba uziji nguo zote nzuri kama zamani.
Style gani au rangi gani ya nguo ambayo kwako unaona ukiiweka tu lazima iuzike kwa haraka?
Staili inayouzika sasa hivi kuna maruni, baby yellow, blue ile ya Red Bull. Hizo zinatafutwa sana. Kijani.
Hizo ndio rangi ya nguo ambazo zinauzika sana.
Zinauzika zaidi.
Hujafikiria kuweka suti kwa ajili ya sisi watoto wa kiume?
Anafikiria, lakini sasa biashara, unajua biashara kila mtu na idea yake. Mimi nishazoea sana kuuza nguo za kike. Kwa hiyo hata nilivyoanza kuuza nguo za kike sasa hivi nadhani hata miaka 15 hivi inaweza kufika.
Miaka 15 hapa hapa.
15. Hapa hapa nilikuwa pia na makumbusho, lakini kwa hapa sasa hivi na miaka 15 niko hapa.
Kumbuka pia last weekend kulikuwa na mashindano ya kumtafuta mrembo wa kanda ya Ziwa ambayo yanafahamika kama Miss Lake Zone, na huku kimezua sintofahamu fulani hivi. Mshindi alitakiwa kushinda gari ya Passo rangi ya bluu ambayo ilikuwa branded tayari, ila kamati ya Miss Tanzania pamoja na wananchi wenye mitandao ya kijamii walikanusha, wakasema zawadi haina kiwango, hivyo waandaaji wa Miss Lake Zone wabadilishe. Basi gari ikabadilishwa na kuletwa Passo ingine nyekundu na ambayo inaonekana mpya kabisa. Ila kilichozua utata ni kuwa kwenye usiku wa mashindano gari zote mbili zililetwa kwenye ukumbi na mshindi akaambiwa kuchagua gari anayotaka. Guess what? Alichagua ile gari ya blue ambayo iliwatoa pofu kinoma noma wananchi. Na mshindi akasema shida yake haikuwa lile gari bali lile taji. Hebu imagine ingekuwa ni wewe umepewa hizi choice mbili za gari, ipi ungepita nayo?
Weekend hii tukutane kwenye Miss Dar es Salaam pale Next Door Arena, au sio? Share na mimi, je, wewe nguo zako na viatu unanunuaga wapi sana sana? Pia hizi mambo za vikuku, kutoboa pua, kuvaa hereni mbili mbili imekaaje? Unaweza nipata kupitia WhatsApp namba unayoiona kwenye screen yako au tuma maoni kupitia page yangu ya Instagram @LilianMasuka. Nasema hivi, nawapenda kinoma noma. Major shout out goes to my production family, Barrow, Chino Images, Anderson Dixon, Faraj Kiarenda na JB Kazumba.